Ziara maalum ya kwenda kuwaona watoto wenye mahitaji maalum iliyoandaliwa na Mwalimu Onesmo Mnkondya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa soka ikiwemo familia ya Mosi Super Cup yenye lengo la kumshukuru Mungu baada ya mashindano ya Mosi Super Cup kumalizika salama kwa kutembelea vituo mbalimbali vyenye watoto wenye mahitaji maalum. Ilianzia hapa katika stendi ya Manyanya. Kama unavyoona hapo, hao ni baadhi ya wadau waliojitokeza kwenda kuona vituo takriban vinne vyenye watoto wenye mahitaji maalum ikiwemo shule ya msingi Mlowo, shule ya msingi Lutumbi pamoja na shule ya msingi Mwenge iliyopo mji mdogo wa Vwawa, bila kusahau kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Mbozi Mission kata ya Igamba. Baada ya taratibu zote kukamilika kunako kituo hiki cha mafuta cha Manyanya, safari ya kwanza ilikuwa ni kutembelea kituo cha watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mlowo, na safari ilikuwa kama hivi. Msafara huo ulipokelewa vyema na mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Dennis Jimmy, ambaye moja kwa moja walielekea kwenye madarasa wanakosoma wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na hii ndo hali halisi ya watoto wanavyoonekana katika kituo hiki cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum kilichopo shule ya msingi Mlowo. Awali ya yote, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlowo Dennis Jimmy aliushukuru msafara huo ukiongozwa na Mwalimu Onesmo Mnkondya kwa kuja kutoa sadaka hiyo kwa watoto wenye mahitaji maalum waliopo katika shule hiyo. Alipopata nafasi ya kuzungumza, mkuu wa msafara huo Mwalimu Onesmo Mnkondya alianza kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta ya elimu.
Nipende kumshukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo na tumeweza kufika hapa. Lakini tumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwenye sekta ya elimu. Kila tunapoenda tunakuta majengo yanasimama kama ulivyosema kwamba hili jengo limejengwa toka mwezi wa 11, mwezi wa 5 mwaka huu. Ni muda mfupi sana jamani yetu, lakini jengo limekamilika, lipo vizuri, na nafikiri haya mabenchi si kwamba ndio watakao kalia watoto wetu. Mkuu amesema yanafanyiwa taratibu. Haya ni yale ambayo wamehama nayo kutoka kule. Kwa jengo jipya litakuja na mambo mapya. Kwa hiyo rais wetu amefanya kazi nzuri, anastahili pongezi popote pale alipo, hata za hapa atazipata. Naomba tumpigie makofi. Asante. Sambamba na hilo mkuu, tulitoa taarifa kwamba tutakuja hapa. Hii unaoona hawa ni familia, ni wachache tu, ni familia ya Mosi Super Cup. Kwenye mashindano yaliyokuwa yanaendelea tulikuwa na group. Nilipowashirikisha, jamani, nataka nikamshukuru Mungu baada ya kumaliza mashindano, wakasema hapana, na sisi tutachangia. Kwa wamechangia fedha zao hawa watu, na ambao hawajafika hapa wamechangia fedha zao nyingi, na hizi fedha tumeona tuje tumshukuru Mungu kwa kutembelea vituo vyenye watoto wenye mahitaji maalum. Mojawapo ni hiki hapa cha shule ya msingi Mlowo. Baada hapo tutaenda Lutumbi, tukitoka Lutumbi tutaenda Mbozi Mission kwa ajili ya kuwaona watoto yatima. Lakini tukitoka hapo tutamalizia na Mwenge shule ya msingi. Tumekuja si kwamba tumeleta wingi wa vitu, walimu. Hatuwezi kuleta wingi wa vitu au hatuwezi kuleta wingi wa fedha. Tulichokuja nacho ni kuonesha upendo kwa watoto wetu, na sisi tulitamani kuwaona tu watoto wetu wakitabasamu, na sisi tuwaone. Tunasikiaga tu, hata mwingine anaweza kawa anaona au anasikia kwamba kuna watoto wenye mahitaji maalum lakini hajui. Lakini pia kufika kwetu iwe ni chachu kwa mwingine kuja. Na niwapongeze walimu kwa kazi mnayofanya kukaa na hawa watoto. Hii ni kazi kubwa sana. Na mwisho tukishaleta hiki kichache mkuu, tutafanya maombi kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia kuwaombea walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hiki kichache kipokeeni, tuna vituo vingi tumeorodhesha, tulipata kama milioni 2 na point. Kwa tumepiga bajeti yetu Huku tunaita hiki, tunaita hiki na hiki. Mwisho wa siku tunaomba mkipokee kwa ajili ya watoto wetu. Asante sana.
Na hivi ndo mambo yalivyokuwa katika kituo cha kwanza cha shule ya msingi Mlowo. Usikose kutazama ziara hii ya kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kutembelea vituo vya watoto wenye mahitaji maalum katika vituo vilivyobaki, kituo cha shule ya msingi Lutumbi, kituo cha shule ya msingi Mwenge pamoja na kituo cha kulea watoto yatima kilichopo Mbozi Mission kata ya Igamba.